Kwa leo andika kichwa cha somo kinasema maombi na maombezi. Maombi na maombezi. Na lengo kubwa la kukufundisha hivi, ninakupa mwanga tu ili wakati nitakwambia anza kuomba, usiwe mgeni auelewi unaomba nini. Usiwe mgeni auelewi unatakiwa kuombaje. Amen. Ninakupatia mwanga tu ili wakati ambapo tutaanza kuomba uelewe ni kwa nini unaomba, lakini pia wakati nitakwambia naanza kukuombea huo unaelewa ni kwa nini unaombewa, na pale basi Mungu atafanya kile alichokikusudia leo. Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Maombi ni njia mojawapo ambayo mwanadamu huitumia ili kuweza kuwasiliana na Mungu. Lakini pia maombi ndiyo yanaimarisha mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Ukitaka kuimarisha mahusiano yako na Mungu, lazima uwe una muda wa kuomba, lazima uwe na muda wa kufunga, lazima uwe na muda wa kumtafuta Mungu. Maana kupitia maombi tunaimarisha mahusiano yetu sisi na Mungu. Ikiwa ni mwanadamu ama nikiwa ni mimi na wewe, mtu ambaye tunawasiliana naye mara kwa mara ndio mtu ambaye uhusiano wetu huwa ni mzuri. Maana akiwa mgonjwa utajua kama ni mgonjwa kwa sababu tunawasiliana. Akiwa anapita kwenye changamoto yoyote, ni rahisi kujua kama rafiki yako ama ndugu yako anapita kwenye changamoto, maana una mawasiliano naye. Vile ambavyo mawasiliano yanaimarisha ukaribu, undugu, uhusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu, ndivyo hivyo hivyo mahusiano yako na Mungu ama mahusiano yangu mimi na Mungu yanaimarishwa kwa njia ya maombi. Na ndio maana ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Tesalonike wa kwanza 5:17, Biblia inasema ya kwamba ombeni bila kukoma. Kwa nini tunaambiwa tuombe bila kukoma? Tunapoambiwa tuombe bila kukoma, maanake Mungu anahitaji mahusiano yetu na yeye yawe mazuri. Tusiwe na mpaka wala tusiwe na mwisho wa maombi. Na wakati ambapo tutakuwa tunaomba bila kukoma, automatically mahusiano yetu na Mungu yatakuwa ni mazuri. Lakini changamoto kubwa tulionayo wanadamu, mara nyingi tunaweza kuomba wakati tuna shida, tunaweza kuomba wakati tuna uhitaji, lakini baada ya Mungu kutenda kile ambacho tunakihitaji huwa tunajisahau, na tukishajisahau habari ya maombi tunaifuta. Na ndio maana ukichunguza, hata wakati mtu anaanza kuja kanisani mara ya kwanza, anapofika kanisani mchungaji anaweza mwambia ingia maombi ya kufunga. Mchungaji, mimi sijui kuomba. Anapewa maelekezo, chukua hii fomu ina maelekezo ya namna ya kuomba. Utaomba kupitia andiko hii, mstari wa kwanza utasoma hii, maombi ya kwanza utasimamia hii, ya pili hii, ya tatu hii, ya nne hii, ya tano hii, ya sita hii, ya saba hii, ya nane hii, ya tisa hii. Mtu wakati ana uhitaji ndani yake, kuna kitu anatamani Mungu afanye, anafata maelekezo yote anayoambiwa. Omba hata kama hajui kuomba, anaweza fatisha yale maombi, anayarudia rudia na mpaka pale ambapo atapata kile ambacho anakihitaji. Ama wakati tu ameanza kuomba na akaona kuna dalili ya milango yake kufunguka, anaanza kupunguza spidi ya maombi. Na ndio maana Biblia ikasema ombeni bila kukoma, kumaanisha ya kwamba haijalishi ni hali gani unaipitia, haijalishi umeomba ukapata, bado unatakiwa kuomba tena. Haijalishi ulikuwa ni mgonjwa, umeomba na ukapata uponyaji, bado unatakiwa kuomba tena. Haijalishi ulikuwa unatafuta kazi na umeomba Mungu akakupa kazi, bado katika ile kazi unatakiwa kuomba tena. Haijalishi ulikuwa unaomba Mungu akupe mke ama Mungu akupe mume, na baada ya kupata mume ama kupata mke, bado Unatakiwa kuomba tena, maana maombi yanaimarisha mahusiano yetu sisi na Mungu. Wakati ambapo umeomba Mungu akakutendea na unaendelea kuimarisha mahusiano yako na yeye, maana yake adui hata apange kuharibu kile kitu kwa namna gani, hatafanikiwa, maana aliyekupa anakulinda. Kwa hivyo maombi kwa Mkristo ni lazima. Maombi kwa Mkristo ni nini? Ni lazima. Ni amri, lazima uombe kila wakati. Ikiwa tu unamwamini Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima pia ulinde uhusiano wako na Mungu. Lazima ujenge mahusiano yako na uyaimarishe kwa njia ya maombi. Unapokuwa na kikomo kwenye maombi, ndipo pale unaweza kuwa unaomba Mungu akupe kazi, na ni ukweli Mungu akakupa kazi. Baada ya kupata kazi, unapoacha kuomba, kazi inaharibika, ama kazi inapotea, ama kazi inaibiwa. Maana mwenye ulinzi ama mwenye mamlaka ya kulinda ile kazi umevunja mahusiano naye. Na kama umevunja mahusiano naye, adui anapokuja kutaka kuchukua kile kitu ambacho Mungu amekupa, anakichukua kwa urahisi, maana hauna protection ya kimungu. Ikiwa hizi wiki tuko kwenye maombi na mafundisho ya kuinuliwa, tuko kwenye maombi na ukombozi wa mikono, tunaweza ombea mikono yako sawa, tunaweza komboa mikono yako sawa, unaweza kuinuliwa sawa, lakini kama utainuliwa na ndani yako hauna maombi, haupendi kuomba, ujue tu utainuka na utarudi chini, maana aliyekupa nguvu ya kupanda pale juu, ukishindwa kuimarisha mahusiano yako na yeye, adui atakuja kukutoa kwenye nafasi yako. Maana mahali popote ulipo, ujue kuna mtu anatamani kuwa pale. Nafasi yoyote ulionayo, ujue kuna adui amekaa pembeni, anakutazama kila wakati, anaangalia ni dakika gani utakosea ama ni dakika gani utajisahau, akuondoe kwenye nafasi yako. Kwa hiyo ikiwa Mungu ameruhusu leo tuombe, ikiwa Mungu ameruhusu leo nikuombee, maanake anataka baada ya kukombolewa mikono, baada ya kuinuliwa, kile kitu ambacho Mungu amekupatia kisiweze kuondolewa tena na adui mikononi mwako. Ikiwa ni nafasi ya ndoa, Mungu amekupa ndoa, adui asipate nafasi ya kukurudisha kwenye ubachela. Ikiwa Mungu amekuinua, amekupa uwezo wa kumiliki akaunti, amekupa uwezo wa kumiliki pesa, amekupa uwezo wa kutumia chombo cha usafiri, usitoke tena kwenye kupanda gari ukaanza kutembea kwa mguu. Usitoke tena kwenye kula milo mitatu unaanza kula kinachopatikana. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Haleluya. Lazima uweke akilini mwako kwamba maombi yako ndiyo yanayoimarisha uhusiano wako na Mungu. Na ikiwa maombi ndio yanaimarisha mahusiano yako na Mungu, maana yake unatakiwa kuomba asubuhi, unatakiwa kuomba mchana, unatakiwa kuomba usiku, unatakiwa kuomba kila dakika ambayo unapata nafasi ya kumwita Mungu maishani mwako. Kitabu cha Luka 18 kuanzia mstari wake wa kwanza mpaka wa 8. Yes.
Akawaambia mfano
Akawaambia mfano
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
wala wasikate tamaa.
wala wasikate tamaa. Ishia pale.
Amen.
Huyu ni Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Amen. Akawaambia imewapasa kuomba kila wakati bila kukata tamaa. Ikiwa Yesu mwenyewe anasema inatupasa kuomba kila wakati bila kukata tamaa, maanake kuna wakati unaweza kuomba ukaona hauoni matokeo. Unaweza kuomba na usipate majibu kwa haraka yale unayoyahitaji, na ikafika ndani yako ukakata tamaa. Biblia inasema ya kwamba imekupasa kuomba kila wakati Bila kukata tamaa. Manake haijalishi umeomba mara ngapi, haijalishi umefunga mara ngapi, haijalishi umemwita Bwana mara ngapi, kama hujapata unachokitaka bado usikate tamaa, endelea kuomba. Hata kama umeomba umepata, bado usikate tamaa, endelea kuomba tena. Endelea. Mstari wake wa pili.
Mstari wa pili, Biblia inasema, akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani,
Akasemaje? Palikuwa na kadhi katika mji fulani,
hamchi Mungu wala hajali watu.
hamchi Mungu wala hajali watu.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane
aliyekuwa akimwendeaendea akisema,
aliyekuwa akimwendeendea akisema,
nipatie haki na adui wangu.
nipatie haki na adui wangu.
Naye kwa muda alikataa.
Naye kwa muda alikataa.
Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
Akasema nini? Lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
nitampatia haki yake,
nitampatia haki yake,
asije akanichosha kwa kunijia daima.
asije akanichosha kwa kunijia daima.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Akasema nini? Sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku?
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku?
Naye ni mvumilivu kwao.
Naye ni mvumilivu kwao.
Nawaambia, atawapatia haki upesi.
Nawaambia, atawapatia haki upesi.
Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu,
Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu,
je, ataiona imani duniani?
je, ataiona imani duniani? Ishia pale. Huyu ni Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake kwa mifano. Akawapa huo mfano wa kadhi. Kadhi ambaye alikuwa hamjui Mungu wala hamchi Mungu, hana time na Mungu kifupi. Amen. Sasa huyu mwanamke yuko anamdai kila wakati, anamwendea, anamwambia nipatie haki yangu, nipatie haki yangu, nipatie haki yangu, nipatie haki yangu. Ndio vile wewe uko hapa kila wakati unapiga magoti unamwambia Bwana, nina shida, ninaomba unipe ndoa, nina shida, ninaomba unipe mtoto, nina shida, ninaomba uinue familia yangu, nina shida, ninaomba unipatie kazi, nina shida, ninaomba fungua milango ya baraka maishani mwangu. Biblia inasema ya kwamba wakati mwanamke yule alikuwa anamsumbua kadhi mara kwa mara, kadhi akakaa akawaza ndani yake na akasema ya kwamba japokuwa simchi Mungu, yani japokuwa simjui Mungu, simwamini Mungu, simpati Mungu, yani sina chochote cha Mungu, lakini kwa sababu huyu mwanamke ananisumbua sumbua kila wakati, ananichosha chosha, wacha nimpatie haki yake ili aache kunifatafata. Manake Yesu akawauliza wanafunzi wake, ikiwa mwanadamu, ikiwa kadhi anachoshwa, anaamua kumpatia haki yake mtu ambaye anamsumbua kwa kumdai mara kwa mara, je, Mungu hatawapatia haki wateule wake wanaomtafuta usiku na mchana? Kumbe Mungu wetu ni zaidi. Ikiwa mwanadamu anaweza kuchoshwa akaamua kukupatia kitu kwa sababu anakwepa usumbufu, kwa sababu hataki umfatefate, manake hata Mungu wakati ambapo utajinyenyekeza mbele zake, utajishusha mbele zake, kila wakati unaomba bila kukata tamaa, kila wakati unaomba bila kukoma, yeye atakupatia haki yako. Lakini swali ni je, ikiwa mwana wa Adamu atakuja duniani leo, ataikuta imani? Muulize jirani yako, una imani? Yule mwanamke alikuwa ana imani ndani yake kwamba Ninataka ni changu. Haijalishi anamjua Mungu ananipatia haki yangu. Haijalishi amjui Mungu, lazima anipe haki yangu. Sasa kinachotokea kwetu sisi wa Kristo, tunaomba lakini ndani yetu hatuna imani. Yaani unaomba Mungu, ninaomba uniponye, lakini unaombewa na unaambiwa sasa uponyaji umeingia ndani yako, na ni ukweli, una feelings kabisa, ulikuwa una maumivu ya kichwa na kichwa kimepona, umepokea uponyaji kabisa. Ibada ikiisha unakuja ofisini, mama, ninaomba uniombee, ninasumbuliwa na kichwa isivyokuwa kawaida. Oh, tangu lini? Ni muda mrefu sana. Okay, ulipoingia ibadani leo ulikuwa una maumivu? Ndio. Sasa hivi una maumivu? Hapana. Unataka nikuombee nini? Tafsiri yake uliomba lakini hauna imani na maombi yako. Unaamini tu mpaka mchungaji akuwekee mikono. Na kati mwanadamu yoyote, ikiwa tu una uwezo wa kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ikiwa tu Roho Mtakatifu yuko ndani yako, una uwezo wa kuomba, una uwezo wa kujiombea na Mungu akakujibu sawa sawa na haja ya moyo wako. Kinachotutesa, tunaomba na hatuna imani. Tunaomba hatuamini kile tunachokiomba kama kinaweza kujibiwa. Na kwa sababu tunaomba tukiwa hatuna imani, adui anarudisha matatizo maradufu. Haijalishi ni nini unatamani Mungu akifanye kwako, ikiwa tu ndani yako una imani, Mungu atafanya. Ikiwa tu ndani yako unaamini ya kwamba Yesu anasema ombeni lolote kwangu mtapewa. Maana yake wewe ukiomba utaamini unapokea. Haijalishi utapokea wakati huo, haijalishi utapewa kesho, haijalishi utapewa mwakani, lakini lazima kila unachokiomba utapewa. Je, una imani na maombi yako ama unaamini tu kuombewa? Ikiwa unataka Mungu akutendee, lazima ndani yako uinue kiwango chako cha imani. Biblia inasema mkiwa na imani kama chembe ya haradali, unaweza ambia mlima hama hapa na mlima ukahama. Mlima ni magonjwa yaliyokaa ndani yako. Mlima ni utasa uliokaa ndani yako. Mlima ni kukataliwa kuliko kaa ndani yako. Mlima ni yao magonjwa yaliyokaa kwenye familia. Una uwezo wa kuyaambia yatoke na yakatoka, maana mahusiano yako na Mungu yako sawa. Maombezi ni hali ya mtu mmoja kuwa na uwezo wa kuombea mtu mwingine, ama ni hali ya mtu kuomba kwa niaba ya mwingine, ama kuomba kwa ajili ya mtu mwingine. Mimi na wewe tuna uwezo wa kusimama kwa ajili ya familia zetu. Tuna uwezo wa kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Tuna uwezo wa kuomba kwa ajili ya wazazi wetu. Tuna uwezo wa kuomba kwa ajili ya ndugu zetu wengine. Hiyo ni maombezi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 25 mstari wake wa 21, Biblia inasema ya kwamba Isaka alipojua ya kwamba Rebeka ni tasa, aliomba kwa Bwana kwa ajili yake. Yes.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake,
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake,
maana alikuwa tasa.
maana alikuwa tasa.
Naye Bwana akamwitikia,
Naye Bwana akamwitikia,
na Rebeka mkewe akachukua mimba.
na Rebeka mkewe akachukua mimba. Amen. Maana yake mimi na wewe tuna uwezo wa kuomba kwa ajili ya ndugu zetu, lakini pia mimi naweza nikaomba kwa niaba yako na Mungu akakutendea na Mungu akakujibu. Na ndio maana unaona hapo Isaka alipoomba kwa ajili ya mke wake, Biblia inasema tumbo la mke wake likafunguka, akabeba mimba akazaa. Manake Hata wewe ukiombewa una uwezo wa kupokea mahitaji yako, una uwezo wa kupewa majibu kwenye kile ambacho unatamani Mungu afanye. Lakini unatakiwa uwe na muda wa kuomba binafsi, lakini pia lazima uweze kuombewa ili mahali ambako haujafika ama mahali ambapo kwa nguvu zako umeshindwa, Mungu aweze kukusaidia kupitia mtu mwingine mwenye neema kubwa ama mwenye mafuta mengine. Na ndio maana Mungu ametuinua ndani ya mji wa Arusha kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya maisha yako. Na kila mmoja ambaye umefika mahali hapa jioni ya leo, kila mmoja ambaye umekanyaga mahali hapa, haijalishi ni tatizo gani ambalo adui ameliweka maishani mwako, haijalishi ni shida ya namna gani ambayo inatesa maisha yako, ikiwa tu nitaweka mkono juu yako jioni ya leo, kila shida ambayo adui aliiweka ndani yako itamalizika kwa jina la Yesu. Kila roho za magonjwa ambazo adui aliziweka ndani yako zitamalizika kwa jina la Yesu. Kila roho za utasa ambazo adui aliweka ndani yako leo zitakuachia kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ni wakati wa neema, na ikiwa ni wakati wa neema, manake wakati wa neema ni wakati wa upendeleo. Kitu ambacho yamkini ulifaa uteseke nacho kwa muda mrefu, kwa sababu ni wakati wa neema, utafunguliwa kwa jina la Yesu. Utakombolewa kwa jina la Yesu. Utakombolewa kwa jina la Yesu. Haijalishi ni roho za ulevi, zitakuachia kwa jina la Yesu. Haijalishi ni roho za magonjwa, zitakuachia kwa jina la Yesu. Faida ya kwanza ya maombi. Maombi yanakufanya ujue mapenzi ya Mungu maishani mwako. Unapoomba unajua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Unajua ya kwamba Mungu alikuleta duniani wewe kuwa nani. Kila mmoja hapa ulipo, kuna mahali ambako Mungu amekuitia. Kuna watu waliumbwa kuwa wafanyabiashara. Kuna watu waliumbwa kuwa watumishi wa Mungu. Kuna watu waliumbwa kuwa walezi, yani ni mama tu wa kulea watoto. Kuna mtu aliumbwa kuwa mfugaji. Kuna mtu aliumbwa kuwa mwalimu. Kila mmoja Mungu alimuumba kwa nafasi yake. Ikiwa hauna muda wa kuomba, ikiwa hauna muda wa kumtafuta Mungu, hautajua wewe uliumbwa kuwa nani. Mungu akupe neema ya kujitambua kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kujitambua, lakini baada ya kujitambua utembee kwenye kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Utembee kwenye kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Maana ukitembea kwenye kusudi la Mungu utabarikiwa, utafanikiwa, utainuliwa, utaishi kwa amani, maana unatembea kwenye makusudi ya Mungu. Namba 2, maombi yanampa mtu nafasi ya kusemezana na Mungu. Kusemezana na Mungu tafsiri yake, wewe unasema, yani unapata nafasi ya kusema, na baada ya kusema unanyamaza kimya, Mungu anapata nafasi ya kusema na wewe. Haleluya. Isaya 1 mstari wake wa 18.
Haya njoni tusemezane, asema Bwana.
Haya njoni tusemezane, asema Bwana.
Bwana.
Unaposemezana na Bwana, maana yake kwanza lazima uwe kwenye hali ya utulivu ndio uweze kumsikia Bwana. Huwezi sema na Bwana na uko klabu unalewa. Hauwezi semezana na Bwana na uko kwenye vikao vya masengenyo. Hauwezi kusemezana na Bwana na uko unajadili majina ya watumishi vibaya, uko unajadili majina ya watu vibaya, uko unasengenya watu wengine, uko unatenda, yani huwezi semezana na Bwana huku umekaa katika hali ya mafarakano na Bwana.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Bali kama mkikataa na kuasi,
Bali kama mkikataa na kuasi,
mtaangamizwa kwa upanga.
mtaangamizwa kwa upanga.
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Maana kinywa cha Bwana kimeyanena haya.
Amen.
Unapojipatanisha na Mungu, Mungu anasamehe maisha yako. Na Mungu akisamehe maisha yako, anaanza upya na wewe. Na kama Mungu anaanza upya na wewe, haijalishi ni nini adui alikuwa amekipanga maishani mwako. Unaposimama na Mungu 100%, Mungu anayafuta mabaya. Mabaya hayatakupata. Ndio wale ambapo adui anajua amekuloga, amekumaliza na anajua hautaamka asubuhi, lakini kwa sababu ya maombi anakukuta barabarani umekaa kwenye kioksi unakunywa Fanta. Haleluya. Kwa sababu gani? Umepata muda na Bwana. Umepata muda wa kutengeneza na Bwana. Una mahusiano mazuri na Mungu. Umejenga ukaribu wako na Mungu. Kwa hivyo hata adui ajipange akiwa na nguvu kwa kiasi gani, hata ajipange akiwa na majeshi ya namna gani, Biblia inasema ya kwamba aliye upande wetu ana nguvu kuliko wao. Kama ana nguvu kuliko wao, haijalishi wapae utakuwa salama, watembee chini utakuwa salama, warushe makombora utakuwa salama, wafanye chochote kile utakuwa salama kwa jina la Yesu. Haleluya. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Halo, ukikubali kutii, kumtafuta Mungu, kusemezana na Mungu, kujipatanisha na Mungu, kujenga mahusiano yako mazuri na Mungu, utakula mema ya nchi. Utakula mema ya nchi kwa maana ya kwamba Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Ikiwa fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, maanake fedha zitakufuata, amani itakufuata, furaha itakufuata, uzima utakufuata. Chochote kile ambacho ni cha thamani mbele za Mungu kitafuata maisha yako.